Mungu ni zaidi ya miaka 20 aliniambia ninaposimama kufundisha, alinikataza nisiwe na Biblia, alinikataza nisiwe na karatasi, alinikataza nisiwe na chochote. Mungu akasema nataka uwe kinywa yangu. Kwa hivyo namtegemea Roho Mtakatifu 100%, kwa sababu ninapokuja hapa sijiprepare, sijiandae kwa kitu chochote, lakini nataka Roho aseme, mimi niwe kinywa ya Mungu. Sasa ukiwa mtoto mchanga utaona ule Dr. Frank ni mwalimu mzuri, lakini kama utakuwa umekomaa, nyuma yangu kuna spirit, roho inaofanya kazi. Nyuma ya waganga kuna roho inaofanya kazi, na nyuma ya manabii Baali kulikuwa roho ya Baali. Sasa Eliya alijua kukushinda hii, lazima awe na jina iliyokuwa inapiga watu na jina iliyokuwa inapita nini? Roho, spirit. Na ndio maana aliwashinda. Lakini sisi tukasema sisi tuko Agano Jipya. Nakwambia kanisa leo ina matatizo, inashindwa kutofautisha. Ndani ya Biblia kuna vitu tatu. Ndani ya Biblia kuna Agano la Kale, ndani ya Biblia kuna Agano Jipya, na ndani ya Biblia kuna mila ya Wayahudi inayoitwa Kabbalah, Kabbalistic. Na maibada mingi inaongozwa na ibada ya Kabbalah. Sasa tukasema hivi, sisi kwa Agano Jipya hatutachukua mawe 12. Najua nikwambia taifa ya Israeli inazingirwa na maadui, lakini hata maadui wainuke ni namna gani, lazima Israeli wachape, kwa sababu jina yao wao wameshinda watu na wameshinda nini? Roho. Lazima wawapige. Sasa sisi tukasema tutachukua Waefeso 2:20. Biblia inasema sisi tutaweka jiwe moja peke yake, jiwe kubwa kupita majiwe yote. Jina yake inaitwa nani? Yesu Kristo Mnazareti. Nilikwambia madhabahu ya mababa ni jina, madhabahu ya kitaifa ni jina, kansa ni jina, ukimwi ni jina, lakini jina kubwa kupita majina yote ni Yesu Kristo Mnazareti. Sasa tunapoweka msingi yetu ya madhabahu kwa jina ya Yesu, hiyo majina mengine yote ipende isipende inasujudu. Sasa kila goti, kila jina itapiga, inatii, inakubali kwamba hii jina ni kubwa kupita jina yao. Sasa na ndio tukasema pointi ya pili, baada ya kutia jiwe mawe, sisi tumeweka baada ya mawe 12, Biblia inasema Eliya akaitisha maji. Nilikwambia kitu iliyokuwa adimu wakati wa Eliya, wakati manabii Baali walijenga madhabahu na Eliya alijenga madhabahu, ng'ombe haikuwa adimu, pesa haikuwa adimu, mashamba haikuwa adimu, lakini kilichokuwa adimu ni kitu inaitwa jina yake maji. Miaka 3 na miezi 6 taifa ya Israeli haikuwa inapata mvua. Kwa hivyo kwa madhabahu, kama madhabahu inakuwa madhabahu wakati iko na kitu inaitwa jina yake nini? Zabihu, sacrifice. Nilikwambia hii ni mafundisho mpya kwa Wakristo, lakini hii si mafundisho mpya kwa watu wanatumika na shetani. Hivyo ndio watu wanaotumika na shetani wanafanya kazi. Madhabahu yote isiyokuwa na sacrifice, hiyo madhabahu haiwezi kuongea kwa maisha yako. Lazima mpaka kwa madhabahu kuwe zabihu. Na nilikwambia Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa 4, baada ya Abeli kutoa zabihu bora, kwa hiyo ilikuwa adimu, ndugu yake Kaini alimuua. Lakini Biblia inasema tangu Kaini amuue Abeli mpaka leo, dunia ina miaka 5,000. Biblia inasema mpaka leo zabihu ya Abeli inaongea. Na ndio maana sacrifice haiombewi, kwa sababu hayo yenyewe inafanya nini? Inanena, inaongea. Na ndio nikwambia wale wapagani wanaotumika na mashetani na nguvu ya giza, wanapopeana watoto wao wanawapenda, wanapopeana wake zao wanawapenda, wanapopeana waume zao wanawapenda, wanapopeana mama yake anampenda, baba yake anampenda, utakuta haombi, hafungi, haogopi Mungu, anafanya vituko ya kila aina, lakini maisha yake inafanya nini?
Yanainuka.
Inaendelea, inainuka, kwa sababu kwa madhabahu yake kuna mtu anafanya nini? Anaongea. Sasa madhabahu ya wapagani, watu wanatumika na shetani, madhabahu yao ina zabihu, kitu adimu, lakini madhabahu ya Wakristo iko empty, haina kitu chochote, haiongei. Na madhabahu inapokuwa madhabahu bila zabihu, hiyo madhabahu haiwezi kusaidia maisha yako. Na ndio nikakwambia Mungu akamwitisha Ibrahimu kitu iliyokuwa adimu kwa maisha ya Ibrahimu, akamwambia nitolee mwanao wa pekee Isaka, yule unayefanya nini?
Unayempenda. Zabihu ni kile kitu umefanya nini? Umekipenda. Hii si mafundisho rahisi kwa maisha kubadilika, si mafundisho rahisi. Wakristo wanafikiri ni mafundisho kila maisha itabadilika tu kirahisi rahisi, lakini Waswahili ndio wanasema ukiona vimeelea elewa kwa maana vimefanya nini?
Vimeundwa.
Vimeundwa, vimetengenezwa. Ukiona watu na magari, manyumba kubwa, kuna vitu inavitengeneza, havitengeneze hao wenyewe, kuna vitu vinajitengeneza. Sasa ninataka kuingia very deep kidogo, na nilisia ile siku nilisema kama Agano la Kale walikuwa wanatoa zabihu, sisi Agano Jipya tunahitaji kutoa zabihu, kwa sababu Biblia inasema hata Yesu Mungu alimtoa kuwa zabihu.
Dhabihu.
Sasa zabihu gani tena sisi tutahitaji? Kabla ya kuchukua maandiko ya Agano Jipya, nipende kuongezea tu kuonesha zabihu kwamba ni kitu adimu. Chukua Biblia yako takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Waamuzi sura yake ya 11 mlango wake wa 29 hadi 30. Waamuzi sura yake ya 11 mlango wake wa 29 hadi 30.
Waamuzi 11 mstari wa 29. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, tasoma. Inasema hivi, neno la Mungu linasema, ndipo Roho wa Bwana ikamjilia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika malango ya nyumba kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Asema. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unifate mzuri na usikilize vizuri. Kama tu vile naambia, kwa kuhubiri vizuri, kwa kutaka kuwa mhubiri mzuri, lazima mhubiri ajue mambo ine. Lazima ujue historia ya Biblia, lazima ujue jiografia ya Biblia, lazima ujue mazingira ya Biblia, na njo kisha baadaye njo unaweza kutafsiri Biblia vizuri kiroho. Sasa hii andiko tukianza tu pale mara moja tutafeli. Lazima tuingie historia ya mtu anaitwa jina yake Yefuta.
Yefta.
Ni nani? Kuna baba alikuwa na mke wake na wakaneemika, wakazaa watoto wao vizuri, lakini huyu baba hakujiheshimu, akaenda kupenda malaya. Kwa hiyo alikuwa na mchepuko malaya. Umalaya wa kwanza leo ni vitu ya zamani. Na alipopenda malaya akampatia malaya ujauzito, na huyu malaya akaona hapana, kuvua mimba si kitu kizuri, kutoa mimba. Akakubali kusimamisha shughuli yake, kazi yake umalaya kwa miezi 9 kwa ajili ya kulea ujauzito. Na alipozaa mtoto akaona hawezi kuendelea kulea mtoto kwa shughuli yake itaharibika. Akamchukua huyu mtoto akampeleka kwa baba yake, na njoo akapangwa jina yake Yefuta. Wakati wote baba yake Yefuta alikuwepo, Yefuta hakuwa na problem. Aliishi na mama wa kambo na ndugu zake zote pamoja. Lakini kwa bahati mbaya baba yake na Yefuta akafariki. Na baba alipofariki, watoto wa mama halali wakasema mtoto wa malaya hawezi kurithi na sisi mali ya baba yetu, wakamfukuza. Kwa hiyo jamii ikamkataa. Unajua, kama una kitu hata familia hawakujali, hata simu hawezi kupigia.
Kweli.
Mnaweza kuwa hapa Dar es Salaam kuna tatizo, wanapigia simu mwenyewe kwa Ulaya, kisha wa Ulaya au wa Marekani ndio wanakuwa nakuuliza wewe, na wewe haujui, kwa sababu wanaona hauna maana. Familia inakuona wa maana wakati uko juu, umebarikiwa, umeinuliwa, lakini ukiwa chini hakuna mtu anataka kukusikiliza. Hata Biblia inasema maskini hata anaongea mambo ya hekima hakuna mtu anayejali, na tajiri hata akiongea mambo ya upuuzi watu wote wanachapa makofi. Sasa alipokataliwa akaenda kufanya yake mji, lakini hata ndugu zake walimkataa. Yefuta alikuwa na vipaji mbili. Kipaji ya kwanza alikuwa mwindaji wa nyama, na kipaji ya pili alikuwa mpiganaji vita.
Na kule alienda kufanya mji yake akawa na watu 600. Lakini maisha yake yanaongozwa na mambo mbili: kwenda kuinda nyama, na kitu ya pili kupigana vita. Ndugu zake huku walibaki taifa Israeli, Waamoni wakaanza kuwashambulia, kuwapiga, kuwapiga, kuwapiga. Wakaanza kutafuta nani atawaokoa kutoka mkono ya nani? Ya Waamoni. Walitafuta usaidizi ya Kushi. Kushi ni kusema leo Ethiopia, ikashindikana. Walitafuta usaidizi manchi mbalimbali, ikashindikana. Wakaona tu mtu peke yake anaweza kuwasaidia kutokana na shida hii ni ndugu yao, kwa sababu ana kipaji. Na maisha ya mtu inategemea mambo tatu, lakini inaweza kuharibiwa na kitu ya nne. Kama unataka maisha yako ifanikiwe, watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawaelewi ni mambo tatu inainua maisha ya mtu. Kitu ya kwanza, mtu wote awe ameokoka kuokoka, awe mpagani, awe Mkristu, awe mtu wa dhehebu gani, Mungu alipoumba mtu tu, kila mtu anazaliwa akiwa na kipaji. Na kipaji ya mtu ndio inaweza kumsababisha mtu kwenda mbali. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawapendi vipaji yao, wanapenda kipaji ya mtu mwingine. Na hakuna kipaji local, hakuna kipaji national, vipaji yote ni international. Lakini ukiipenda, penda kile Mungu ameweka ndani yako. Kile kitu uko unaifanya na urahisi bila kusumbuka sana. Ukiona kitu uko unafanya na kusumbuka, elewa si kipaji yako. Kipaji ya mtu, mtu asumbuke. Hao wanajua. Mimi sisome Bible hata mwezi mzima, hata sisome Biblia. Lakini kama nataka kufundisha vibaya, nende kukaa chini anze kusoma sasa Biblia. Leo nataka kufundisha, nataka kufundisha, tafundisha hiyo fiku fake. Lakini kama nataka kufundisha tu Biblia vizuri, mimi ni kuomba peke yake. Biblia ina zaidi ya verse 25,745. Lakini Mungu ameweka hapa kwa moyo wangu zaidi ya verse 18,000. Iko tu, na singangane na sitafute. Kwa maisha ya mtu inategemea na kipaji yenye iko ndani ya mtu. Na ukikataa kipaji yako utateseka sana. Na ndio wazungu wanachunguza watoto wao wakiwa wadogo, wanaangalia nini anapenda, kusudi wasimuingize kwa masomo yenye hafanane na kile kitu kenye iko ndani yake. Kitu ya pili na shahidi ya maisha ya mtu inaweza kuwa kitu ni elimu. Lakini elimu inakuwa nzuri kama unasoma kitu kinafanana na kipaji, inakuwa baraka zaidi. Na kitu ya tatu, kuna watu wengi wana vipaji na watu wengi wana elimu, lakini wanakosa kitu ya tatu, bidii. Na ndio Mungu alikuwa anamwambia Yoshua, uwe na bidii, moyo wa bidii ya ushujaa. Kuna watu wana vipaji lakini wanaringa. Kuna watu wana vipaji hawako committed. Na ndio kwa Yakobo kubarikiwa, akamwambia wake wake, alipoita mke wake Lea na Raheli, akamwambia nimetumikia baba yenu kwa nguvu zangu zote. Kazi si yake, lakini anaitumika very committed. Hakuna watu wanataka watu wenye hawana bidii. No. Kuwa na kipaji ni nzuri. Kuwa na elimu ni nzuri, lakini kama hauko committed, nothing. Hakuna mtu atataka. Watu wanataka watu wako na bidii kwa shughuli wale wanafanya. Lakini hii mambo tatu, kipaji, elimu na bidii, inavunjwa na madhabahu. Hata umesoma, uwe na kipaji nzuri, uwe na bidii, kama una madhabahu ya umaskini, unajikuta tu bado uko maskini. Sasa Yefuta ndugu zake wakaona huyu peke yake ndio anaweza kuwasaidia kuwatoa kwa hiyo vita. Wakakuja wakamwambia, ndugu yetu, tunakuja kukuombea. Tunataka hivi mambo mbili kwa wakati mmoja. Tunataka kukurudisha urudie katikati yetu. Inakuwa raha mahali mtu wote anapenda kuwa mahali anakubalika. Ukipatikana mahali ukubalike, unakosa amani, unakosa furaha, unajisikia vibaya. Unapokuwa kanisani unataka wakukubali. Mahali unafanya kazi unataka wakukubali. Kwa familia unataka wafanye nini?
Wanikubali.
Wakukubali. Marafiki wafanye nini? Wakukubali. Wanataka kumrudisha wamkubali, lakini wanamwambia namba 2, hatutaki kukurudisha wa kawaida kama sisi, tunataka kukufanya kuwa mfalme. Unisikilize. Kwa wakati Yefuta, mfalme ndio ilikuwa juu, kwa hiyo ni kichwa. Na wakati wa Yefuta, mtu aliyekuwa na maisha ya chini ni kazi Yefuta alikuwa anafanya, kuinda nyama. Kwa hiyo wanataka kumtoa chini na kumpeleka wapi? Juu.
Juu.
Na sisi maombi yetu usiku na mchana tunataka kutoka wapi?
Chini kwenda wapi?
Kwenda Juu.
Juu. Atujiinue kwa sababu Biblia inasema sisi sio mikia, sisi ni nini? Ni vichwa.
Kichwa.
Biblia inasema baba yetu si wa chini, baba yetu ni wa wapi? Wa juu.
Juu.
Na tutake mambo ya nini?
Ya juu.
Ya juu. Nikiwa na V8 siyafanya dhambi. Nataka tu mambo vya baba yangu anataka. Nikiwa kwa nyumba nzuri siyafanya makosa. Nataka mambo yangu. Nikiwa nasema niwe na suti kama 600 siyafanya makosa. Na mimi sitaki suti ya Eastleigh, siipendi. Sitaki suti ya Kariakoo, siipende, siweze kuivala. Na siyafanya dhambi, niko nafanya tu mambo baba anataka. Nasema sisi ni mambo ya nini?
Yeah.
Ya juu. Sasa kwa hiyo wanataka kumtoa Yefuta kwa maisha ya chini na kumpeleka kwa maisha ya juu. Na acha wewe uko unanisikiliza na kunifuata leo hapa. Ukifanya vile Yefuta alifanya, nakwambia maisha yako yanaenda kutoka chini na maisha yako yanaenda kwenda juu. Biblia inasema Yefuta aliposikia hii ndio na nafasi, na nakwambia leo kwako hii ni na nafasi. Akaona hii ni nafasi ameitafuta kwa muda mrefu, iko chini, anadharauliwa na puuzwa. Ukiwa chini hata uko na akili hakuna mtu anakujali. Ukiwa chini hata ukiwa na mawazo mazuri hakuna mtu anakujali. Yefuta akasema, Bwana, hii ni nafasi nzuri. Lakini Waisraeli hawakuwa wanapigana vita pasipo kwanza kuomba. Naelewa chochote unataka kufanya ni vita. Mara mingi tunapigwa kwa vitu mingi kwa sababu kabla ya kuanza hiyo vitu hatukumshirikisha Mungu. Unakutana tu na mvulana unampenda mara moja, ni wachumba, lakini haukumuulizaka Mungu. Vinapokuja kuharibika kule mbele ndio unaanza kumshirikisha Mungu. Yefuta akajua hahitaji kuanza vita pasipo kumshirikisha Bwana. Safari ni vita, uhitaji kuanzisha safari bila kumshirikisha Bwana. Biashara ni vita, uhitaji kuanzisha biashara pasipo kumshirikisha Bwana. Hauhitaji kuanzisha uchumba pasipo kufanya nini? Kumshirikisha Bwana. Akamwambia Mungu. Mara mingi watu wanaanza, inapotokea mbaya ndio wanamlaumu Mungu. Sasa Mungu anashangaa, ulipoanza mambo yako haukunishirikisha, sasa inapoharibika ndio unaanza kunilaumu mimi. Kwa sababu ungemshirikisha Mungu angekwambia endelea nayo au usifanye nini, usijiingize kwa hiyo mambo, itakuletea shida kule mbele. Na kuna watu wako unateseka na mambo mingi nye hawakumhusisha Bwana, ndio maana matokeo yake kumbaya. Biblia inasema Yefuta akaomba Mungu, akamwambia Bwana, hii ni nafasi naitafuta, naililia, nataka kutoka maisha ya chini ya kuwinda nyama na kuwa mfalme. Unajua maisha ya chini na mambo tatu. Nisikilize. Kwa kula lazima utafute, kuvaa lazima utafute, kusomesha utafute, kila kitu kwa kupata lazima ujishughulikie. Lakini mfalme hatafuti kitu, anashughulikiwa kwa kila kitu. Na napenda maisha ya kushughulikiwa. Hata gari sipende kujifungulia, naona nataka nafunguliwa, nasikia vizuri. Ni maisha yenyewe ina usumbufu. Unasikia raha. Unaelewa? Hata suti inaletwa, unasikia raha. Sasa Yefuta akafanya maombi, akamwambia Bwana, hii vita niko naenda kupiga ni vita feno, ni vita ya kutoka chini kwenda juu. Bwana, nikishinda hii vita, chochote kitachonilaki kutoka kwa hiyo vita, mimi Bwana nitakutolea kuwa zabihu. Unisikilie, Yefuta hakusema yeyote. Yefuta anasema chochote. Chochote ni kitu na yeyote ni mtu. Yefuta akaenda kupigana vita, akashinda vita, na kwa sababu alimwahidi tu akishinda vita hapo hapo ni mfalme. Aliposhinda vita tu akatolewa mavazi ya upuuzi, akavikwa mavazi ya kifalme. Aliposhinda vita tu ametolewa kwa miguu, amepandishwa kwa gari ya bei ghali. Aliposhinda vita tu kwaya kubwa ya kimataifa ikatengenezwa, wakaanza kuja naimba. Na tunasema mbinguni kutakuwa bendi ine ya muziki, lakini ikisaidiwa na kwaya moja. Bendi ya kwanza itatoka Kongo, bendi ya pili itatoka South Africa, bendi ya tatu itatoka Jamaica, na bendi ya nne itatoka Marekani, ikisindikizwa na kwaya ya Tanzania. Hasa wakatengenezwa kwaya. Wana Bwana wa mabwana leo wainuli, wakiwa naimba wanakuja wanaimba wanaimba, wanampeleka kwake. Mtu mwenyewe alikuwa anaenda kuinda, apelekwe na mtu, asindikizwe na mtu, hakuna mtu anajali. Sasa hapa nchi nzima inamwangalia Yefuta, anatoka chini anaenda wapi? Juu.
Juu.
Lakini kitu Yefuta hakuwa anajua, maisha ya kutoka chini na kwenda juu ina kanuni zake. Na alipokaribia kwake, tukubaliane mimi na wewe, Mungu katika majina yake 32, moja ya jina yake Mungu anajua yote. Moja ya nyingine, Mungu anaweza yote. Mungu akiwa anajua, Yefuta ana mke mmoja. Mungu alikuwa na uwezo. Wakiwa wanakuja nacheza ngoma, wanapiga ngoma kwa nyumba ya Yefuta aliyetoka kwa nyumba yake, na huyu ndio binti wake wa pekee aliyekuwa anampenda kupita kila kitu kwa maisha yake. Binti yake Yefuta akatoka. Bwana wa majeshi leo ainuli. Kabinti naye katika Bwana wa mabwana ainuli. Baba alipoona binti yake ndio anakuja. Unasikiliza vizuri, unanifuata. Sio Mungu alimwambia Yefuta afanye hiyo maombi. Ni Yefuta yeye pekee alifanya maombi. Akasema, Bwana, nikitoka kwa hii vita nashinda, chochote kitakaokuja kunilaki mimi takutolea. Sasa kama Yefuta alifanya maombi na binti yake anatokea, ilikuwa kazi ya Yefuta ni kuchapa nini? Makofi, kwa sababu maombi yake imefanya nini? Imejibiwa. Lakini Biblia inasema Yefuta akararua mavazi yake. Kwa nini anararua mavazi na yeye ndio alifanya maombi? Jibu ni simple. Yefuta akumwambia Mungu yeyote atakayekuja kunilaki. Yefuta alimwambia Mungu chochote kitakaokuja kunilaki. Nini Yefuta alikuwa anasema? Kwa sababu nafundishwa na profesa wa vyuo vya Biblia, inahitaji nikuambie kile Yefuta alikuwa anamaanisha. Na ndio maana Mungu akaona kile Yefuta alikuwa anamaanisha ni kitu kenye hakifai. Yefuta alipokuwa anaenda kupigana vita, alipokuwa anaenda kuwinda nyama, alikuwa anaenda na umbwa zake, anawinda nyama na wanapata nyama, wanarudia nyumbani. Lakini Yefuta alipokuwa anaenda kupigana vita, hakuwa anaenda na umbwa, alikuwa anaenda na watumishi wake wale 600, wale walifanya naye kijiji naye. Na kila alipokuwa anatoka kupigana vita, si vita mara moja, si vita mara tano, si vita mara 10, si vita mara 20, waliokuwa wanakuja kumlaki kila siku ni umbwa zake. Kwa hivyo alikuwa anajua kwa sababu anaenda vita ya kupigana ya watu, atapotoka kwa vita hakuna siku binti yake amewahi kuya kumlaki, ni umbwa zake zinakuja kufanya nini? Kumlaki. Na ndio maana alisema chochote, kwa sababu umbwa si mtu, umbwa ni kitu. Kwa hiyo Yefuta alikuwa anamwambia Mungu, nisikilize maombi. Yefuta alikuwa anamwambia Mungu, nataka unitoe maisha ya chini na unipeleke maisha ya nini? Ya juu. Lakini zabihu mimi nitakupatia nini? Umbwa yangu. Na Mungu akaona moyo. Na hivyo ndio watu wanataka Mungu awafanyie mambo manini? Makubwa.
Makubwa.
Jumapili wamletee Mungu 1000. Mia hata wanacheza. Wanataka Mungu awafanyie mambo makubwa, makubwa, makubwa. Lakini wamletee Mungu vitu ya upuzi na isiyo na maana. Na Mungu kwa sababu alitaka maisha ya Yefuta kuwe juu, akamwambia utaenda juu, lakini hautakwepa kanuni ya kutoka chini na kwenda wapi? Juu. Kutoka chini na kwenda juu inatokana tu, lazima mtu anapeana kile kitu anafanya nini? Anachokipenda. Ndio Mungu akaruhusu hiyo siku, akazuia umbwa ya Yefuta isifanye nini?
Isitoke.
Isije. Ni binti yake wa pekee yule aliyekuwa anampenda ndio akuje. Na baba alipoona akararua. Na ndio hii si mafundisho rahisi. Kuna wale walifuata siku wiki ya kwanza na ya pili, umoja mpaka akasema baba tunafanya sacrifice, lakini siku alikuwa anasema nakuja kufanya sacrifice akagairi. Jana alikuwa ananipigia simu, baba inanishinda, nishasikia mafundisho lakini hii kitu inanishinda, sasa uniombee. Mimi naambia hii si mafundisho ya kila mtu, siongee na kila mtu, naongea na watu wamechoka na mfumo ya maisha fulani ya kuzunguka mahali pamoja. Naongea na watu wenye wako na ndoto kubwa lakini haiende na itokee kuwa kweli. Watu wamechoka na mfumo. Siongee na kila mtu, najua siongee na kila mtu kabisa. Akaambia baba sasa uniombee. Nikamwambia sitakuombea kwa sababu ulishasikia. Katika kusikia kuna mambo mbili. Mungu anasema nimeweka uzima na mauti, lakini Mungu hakulazimishe. Ukitaka uifanye, ukitaka uifanye. Na hivyo huko unanisikiliza hapa, mimi sikulazimishe, lakini yangu nakuja kufundisha tu neno ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Na ukisikia Biblia sasa, sio wasikiaji neno. Warumi 2:13 watahesabiwa haki.
Wale watendaji.
No, watu wanasikia kila siku neno ya Mungu lakini hawako watendaji wa neno, na ndio maisha yao inabaki kuwa vile vile, haichange. Sasa utabadilisha kanisa, utabadilisha kanisa. Kama unataka maisha yako ibadilike, wewe fanya tu vile neno ya Mungu inafanya nini? Inasema peke yake.
Inasema. Amen.
Sasa twende mbali sasa. Kwa hiyo Yefuta alipeana kitu adimu. Hata unisikilize vizuri. Unajua Wakristo, kama kuna watu wenyewe wajinga wenyewe wajue maneno ya Mungu ni Wakristo. Nyumba, nakumbuka Rais marehemu Magufuli alipojenga kule Mbezi mwisho, hiyo stand.
Stende.
Na siku ya uzinduzi yeye hakuwa na nia ya kuipatia jina yake. Lakini wananchi wakasema iwe kwa jina, itwe kwa jina ya Rais Magufuli.
Magufuli.
Akasema kama mnataka itwe kwa jina yangu, mimi nataka kuipatia masharti ya kile mimi nataka kikue hapa. Akasema sawa. Akamwambia mimi nataka hapa kuwe watu wa aina fulani, nataka hapa kuwe watu wa aina fulani. Na elewa Sule Mungu, Daudi ndio alipenda kumjengea Bwana hekalu. Msikilize. Mara mingi watu hawajue kwa nini kanisa ilijengwa au nyumba ya Mungu ilijengwa. Nyumba yote inajengwa na sababu. Kuna ile unajenga kwa sababu ya wewe kuishi. Kuna ile inajengwa kwa sababu ya kibiashara. Kuna ile najenga najengea baba mkwe. Kuna ile najenga najengea mzazi wangu. Kuna ile najenga najengea ndugu zangu. Sasa kanisa ilijengwa kwa sababu gani? Au Sulemani alipojenga, Mungu alimwambia Daudi, utanijengea kwa sababu mikono yako ilimwaga damu, lakini mtoto yako Sulemani ndio atajenga. Lakini Daudi aliandaa kila kitu kusudi Sulemani asiwe na shida. Sulemani aliposhimikwa kwa mfalme akajenga. Lakini Sulemani alikuwa anajenga nyumba mbili kwa wakati mmoja. Anajenga nyumba yake ya kifalme na anajenga nyumba ya Mungu. Na Sulemani kwa sababu aliomba hekima kwa Mungu akagundua na nyumba yake na yenye nyumba iko najenga ya Mungu, hakuna yenyewe ilijengwa na malaika, yote ilijengwa tu na mafundi wa kawaida. Kwa hiyo kama imejengwa na mafundi wa kawaida, kwa hiyo itakuwa nyumba ya kawaida. Na kama itakuwa nyumba ya kawaida, watu hawatavutiwa na kushawishika kuja kwa hiyo nyumba. Sulemani akafanya maombi, akasema, Bwana, hii nyumba tumejenga na mikono ya Bwana, lakini mikono yetu tunataka isiitwe kwa jina yangu mimi Sulemani, isiitwe kwa jina ya mchungaji Yokoani yote, lakini iitwe kwa nini? Kwa jina lako.
Kwa jina lako.
Kwa hiyo wako wanampatia hiyo nyumba, wanampatia. Unajua maombi na vitu mbili, inaweza ikajibiwe au isijibiwe. Na usiku Mungu akamtokea Sulemani kwa ndoto, akamwambia, maombi yako nimeyasikia. Hii imeandikwa katika Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 7 mstari wa 12 utatusomea, lakini acha kwanza ni tafsiri. Mambo ya Nyakati sura ya pili sura ya 7 mstari wa 12. Mungu akamtokea Sulemani usiku kwa ndoto, akamwambia, maombi yako nimeyasikia, na hiyo nyumba itaitwa kwa jina yangu. Na ndio tunapoenda kwa makanisa yote, hatuseme tunaenda kwa kanisa ya fulani, tunaenda kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Na Mungu akasema, kwa sababu mmenipa nyumba, lazima ikuwe na shughuli yake. Itakuwa nyumba ya zabihu, sacrifice. Kwa hiyo itakuwa nyumba ya vitu adimu, iwe nyumba ya shetani, ibada ya kishetani, iwe ibada ya kimungu. Ni sehemu watu wanapeleka vitu nini? Adimu, ndio vitu vinabadilisha maisha yao. Jaribu kutusomea mtumishi wa Mungu kama naongea kweli au nadanganya.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni.
Hapo simamia hapo mtumishi. Hiyo ndio andiko watu wanapendaka, lakini wanaruka kule juu. Kusudi maombi ijibiwe, kwamba tukiwa na matatizo ya kila aina, lazima kwanza katika hekalu ya Mungu kuwe zabihu.
Dhabihu.
Mungu akamwambia Sulemani, nimesikia maombi yako. Kuanzia leo hii nyumba naikubali, itaitwa kwa jina yangu, kwa nyumba ya Mungu. Lakini kwa sababu mmenipatia mimi Mungu, itakuwa nyumba ya zabihu, vitu adimu, vitu mnayopenda. Na ndio ibada yote ya kishetani, watu hawapeleke vitu hawapendi.
Amen.
Shetani anakuitisha baba yako ule unampenda, shetani anakuitisha mama yako ule unampenda, shetani anakuitisha watoto wako ule unapenda, shetani anakuitisha mume wako ule unampenda, shetani anakuitisha mke wako ule unapopeana, kwa sababu kwa shetani hautakataa, kwa sababu kwa shetani anapokuitisha anakuletea vitisho. Nakwambia kama hutaleta baba unakufa wewe, Sasa watu wanalazimika kupeana Bwana kwa Baba kwa kuogopa kufanya nini?
Kufa.
Wasikufe. Lakini Mungu anapotishisha vitu adimu, hatutishi. Anakuambia tupeana kitu adimu, kisha unagairi.
Kwa hiari.
Kwa hiyo unapogairi maisha yako inabaki kuwa vile vile kila siku. Na ndio maana wapagani, watu wanatumika na shetani, wanaendelea, ndio wana maviwanda, ndio wana makampuni, ndio wana mambo makubwa makubwa, na ndio wanatutawala kwa sababu madhabahu yao iko na kitu inaitwa jina yake nini? Sacrifice, zabihu.
Sadaka. Dhabihu.
Si sadaka. Kuna aina saba ya sadaka.
Zabihu. Hii ni dhabihu.
Zabihu ndio sadaka kubwa kupita sadaka zote. Na ndio kanisa, hekalu ilijengwa kwa sababu ya sacrifice. Lakini kanisa leo inabaki ni kuwa ya fungu ya 10 na sadaka ya hiari. Japo hii ni vitu ya upuuzi ya kawaida. Nikiwa na 10,000 na kwa barabara 1,000 nianguke, sitarudia kugeuka kuitafuta kwa sababu ninabaki na mingi. Fungu ya 10 ni vitu ya watoto wadogo, sadaka ya kawaida ni vitu ya watoto wadogo. Lakini sacrifice, kuanza kupeana kitu unapenda, sio kitu rahisi. Na kile kitu unapenda ndio kina change maisha ya mtu. Sasa tujaribu kuangalia katika Agano Jipya, sisi tunahitaji kupeana dhabihu au hapana? Lakini kitu nacha nikwambie, katika hii sadaka yote saba, Biblia iko na sadaka saba, na hiyo inaandikwa katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 mstari wake wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema kuna aina saba ya sadaka, na hii sadaka zote saba, hii jina zote saba za sadaka, yote ni jina ya Yesu. Unasikiliza? Unapopeana mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni nani? Ni Yesu. Lakini mpaka leo kanisani watu wanapeana mzaliwa wa nini?
Oh.
Wa kwanza. Hey, si watu wanaleta malimbuko. Hey, si ni mali ya kwanza. Lana Yesu ndio mzaliwa wa nani?
Wa kwanza.
Kwa hiyo ni jina ya Yesu. Kama basi zabihu tusipeane, pia malimbuko tusifanye nini? Tusipeane. Yesu Mungu alimtoa sadaka. Jumapili tunatoa sadaka kanisani.
Tunatoa.
Basi tusitoe pia sadaka. Unajua kwa nini hii sadaka ingine yote shetani haikataze? Kwa sababu hajajua haitishi.
Haina
Haibadilishe maisha ya mtu kutoka chini na kwenda wapi?
Juu.
Juu. Sasa afadhali ibada ya shetani ndio wabaki na sadaka kubwa kupita sadaka yote, kitu inaitwa jina yake nini? Sacrifice. Wanapeana wake zao, wanapeana watoto yao, wanapeana kanisa huku. Jumapili inapofika ukiwa na 10,000 yako natafuta kuibadilisha kwa duka yote.
Kuichange. Unanunulia maji kwanza.
Sasa twende kuone kwa Agano Jipya kama pia tunahitaji kupeana dhabihu. Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12.
Kisha utaandaa, kisha kusome, kisha tafsiri utapeana, utaandika andiko ya pili Waebrania 13, 15, 16. Na tutasimamia leo hapa.
Haya, Warumi 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu na wasihi, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ibada yenye nini? Kwa hiyo kuna wakati mtu yuko na ibada lakini si ibada ya maana.
Maana. Ya maana.
Paulo anasi wa Kristo wa Warumi kisha kuokoka. Anasema ninawasi. Unajua kwa nini anaandika kusi? Kwa sababu kanisa haina jela. Hata vitu ya maana yenye Biblia ilipaswa kuambia siku kusi, kuambia ni lazima uifanye. Lakini hata wakikwambia lazima, una uwezo ya kuifanya au usifanye nini? Usifanye. Ndio tatizo. Hapa kama kanisa ingekuwa na jela, prison, Paulo alipaswa kuandika ni lazima. Lakini kwa sababu kanisa haina jela, anambia ninawasi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe zabihu taka ai iliyo takatifu, ndio itakuwa ibada yenu ya nini?
Tifu.
Ya maana.
Ya
Acha nianze kwa kisha sisi kuokoka, mbingu inataka miili yetu tuitoe zabihu kwa Bwana. Kwa hiyo tunapoitoa zabihu kwa Bwana, kwa hiyo shughuli yote ya mambo ya kiroho itajike kukosekana. Kwa sababu ukishakosekana tu, kwa hiyo mwili yako haiko tena zabihu, ni mwili yako unaitumikisha vile wewe unafanya nini, unaipenda, na uitoe ikiwa nini?
Hai, si yenyewe imekufa, kwa sababu Mungu si Mungu wa wafu, Mungu walio hai.
Mungu ni Mungu aliyo hai. Amen.
Uitoe ikiwa hai, lakini mbali, mnisamee, nisikilize vizuri, sisi tunafundisha kweli. Wanasema tukishaileta kuwa hai iwe takatifu. Neno mtakatifu inatokana na Biblia, inaandikwa katika lugha tatu, inakopesha maneno katika lugha ya nne. Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiyunani, Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiebrania, Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiaramu, inakopesha maneno katika lugha ya Kilatini. Neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kiyunani, wanaita kados. Maana yake kwa Kiingereza separated by sin and consecrated to God. Maana yake kutengwa na dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Usikilize, mtu hawezi kuwekwa wakfu kwa Bwana kabla hajatengwa na dhambi. It is impossible.
Amen.
Kwanza utengwe na dhambi, ndio baadaye uwekwe wakfu kwa ajili ya nani? Ya Bwana.
Ya kazi ya Bwana
Lakini leo tunashangaa kuna watu wengi wanafanya kazi ya Mungu lakini maisha yao haitengwi na dhambi.
ni ya dhambi.
Sasa unakuwa na maswali, na ukiwa kwa mfumo hii unakuwa na ibada isiyo na maana. Kama unataka kuwa na ibada iliyo na maana, naipeleka mwili yangu kukiwa semina, naipeleka mwili yangu kukiwa mkesha, naipeleka mwili yangu kukiwa maombi, naipeleka mwili yangu, naipeleka kwa shughuli yote ya kiroho inapatikana. Na wakati naipeleka inamaanisha kwamba nampatia Mungu na nafasi ya kwanza, nasimamisha shughuli nyingine yote.
Zote.
Mungu atapoona kwamba hii mwili unaifanya sacrifice, lakini uilete hiyo mwili. Kuna wale wanakuja pia na hii mwili kila siku, lakini tatizo hiyo mwili haiko takatifu, haijatengwa na dhambi. Na unajua kanisa ya leo watu wanaogopa kuhubiri dhambi, kwa sababu utafiti ilifanyika Marekani, ikakuja wahubiri walifanya utafiti wakakuja kugundua watu matajiri duniani walio na pesa, 80% ya watu walio na pesa duniani ni watu hawaogope Mungu. Sasa na wahubiri wakaona wana haja ya pesa, sasa wakaamua tupunguze injili ya
Makali.
Sasa hata nikikupunguzia makali, Mungu hata kupunguzia makali. Siku ya mwisho Mungu hata kuogopa. Na usikilize, hata kama kanisani kwenu hawahubiri dhambi, sasa tu gari yako inakuja, mashamba yako inakuja, ndege yako inakuja, jua siku ya mwisho Mungu hatafunga kinywa, hata kuogopa, hatataka kuangalia we ni nani, we si nani. Atataka kuangalia ni kwa mfumo. Number 1, ulitoa mwili yako dhabihu, hiyo ni number 1. Number 2, uliipeleka ikiwa takatifu au si takatifu? Na kama unaipeleka tu si takatifu, unakuwa na ibada isiyo na maana.
Ebrania 13 mstari wa ngapi?
Kwa hivyo dhabihu ya kwanza tunapeana miili yetu katika Agano Jipya. Na ndio maana tunaenda kwa maibada na ni sacrifice, na Biblia inasema katika Agano Jipya, kwa hiyo dhabihu pia inafanya nini?
Amen. Inato.
Inakubalika. Twende aina ya pili ya dhabihu na aina ya tatu ya dhabihu. Isipokuwa hiyo Ebrania pale kwa Kiswahili haitaongea vizuri, kwa Kiingereza inaongea vizuri, 16 haitaongea vizuri. Tujaribu kuangalia 15, 16.
Ebrania 15.
13, 15, 16.
Okay, 15, 16. Ebrania nitasoma katika jina la Yesu.
Waebrania 13, 15, 16.
Mstari wa 15. Ehe. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo, tunda la midomo iliyoungamayo jina lake.
Tunda yetu iungamao.
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zile zimpendezazo Mungu.
Kwa Kiswahili inaitwa sadaka, lakini tafuta Biblia ya Kiingereza na Kifaransa inasema ni zabihu, si sadaka. Uko na nielewa, Kiswahili inapoteza ladha. Biblia inasema, Paulo iko naambia na Waebrania, anasema sasa tukishatoa kitu ya kwanza, tunatoa miili yetu tunaipeleka kanisani. Umefanya vizuri. Ukiwa hai usisubiri ibada ya mauti, haitakusaidia. Biblia inasema kiisha mtu kufa, kitu mtu anasubiri ni hukumu peke yake. Wakati tuko hai tupeleke miili yetu makanisani, kuipeleka sacrifice, unafanya kitu mzuri, na kuipeleka ikiwa takatifu, unafanya vizuri. Lakini namba 2, tutapofika kanisani tusinyamaze wakati wa kusifu na kuabudu, tutoe vinywa vyetu vifanye nini? Vimsifu. Biblia inasema kusifu kwetu kule ni zabihu, kwa sababu Mungu tunapotoa pesa kanisani haiende mbinguni.
Ni Mm.
Tunapotoa magari kanisani haiende mbinguni. Tunapopeana mashamba, viwanja haiende mbinguni. Kitu peke yake napanda mbinguni. Biblia inasema tunaposifu na kuabudu, kuabudu kwetu na kusifu kunapanda katika kiti cha enzi kama chakula ya harufu ya manukato.
Mm. Mm. Amen.
Na ndio maana Mungu atafute pesa, Mungu atafute magari, Mungu anatafuta watu watakaomwabudu na katika roho na nini na kweli.
Amen. Na kweli
Na kuabudu ina maana kusujudu, kumsifu na kuinua ukubwa wa nani?
wa Mungu.
Wa Bwana. Sasa tunapofika kwa ibada wakati wa sifa, lazima watu wamsifu.
Mm.
Na tunamsifu kwa mifumo ngapi? Mbili, lakini tusiongezee ya tatu ile yenye haiko kwa Biblia. Daudi alikuwa anafanya mambo mbili. Daudi hajawahi kufanya mambo tatu. Daudi alikuwa anaruka na kucheza peke yake, lakini mavazi ya Daudi haijawahi kuanguka na haikuandikwa mahali popote kwa Biblia.
Mm.
Unajua mavazi ya mfalme ingeanguka ingekuwa aibu. Biblia inasema usione utupu ya mtu asiye mke wako na utupu asiye. Sasa kama mavazi ya mfalme ndio ingeanguka mbele ya watu wote ingekuwa hatari. Unajua kuna tatizo wakati haujui historia ya Biblia. Utaelezea mavazi gani inaanguka. Suruali inaweza kuanguka, kaputula inaweza kuanguka, sketi inaweza kuanguka. Lakini Waisraeli hawakuwa wanavala, ni wanaume ni wanawake, hawakuwa wanavala suruali, hawakuwa wanavala sketi, hawakuwa wanavala kaputula, wote walikuwa wanavaa kanzu. Kanzu haiwezi kuanguka.
Mm.
Mke wake aliposema, mke wa Daudi aliposema, alipomwona Daudi anakuja nyumbani kwake, anaona yuko anaruka na kucheza, ni mke huyu, ni mke wa kwanza wa Daudi, alikuwa mtoto wa mfalme Sauli. Alipoona baba yake alipokuwa mfalme, hakuna siku mfalme Sauli alicheza mbele ya watu. Taratibu ya dunia ni watu wanacheza mbele ya mfalme, si mfalme kucheza mbele ya nini?
Ya watu.
Ya watu. Sasa yeye alikuwa mtoto wa mfalme wa kwanza wa taifa Israeli, lakini akawa mke wa mfalme wa ngapi? Wa pili. Sasa anashangaa huyu mfalme wa pili yeye anacheza mbele ya watu, kwa hivyo amejishusha nini?
Mm.
Heshima. Ndio akaambia leo umevua mavazi yako, umetoa mavazi ya kifalme, kwa sababu wafalme hawacheze mbele ya watu, ni watu wanacheza mbele ya wafalme.
Heshima yake. Mm.
Si kwamba mavazi ya Daudi ilianguka. Na ukiwata jibu ya Daudi, Daudi hakusema mavazi yake ilianguka, alisema ataendelea kucheza tena zaidi, na hakuwa anacheza mbele ya watu.
Mm.
Na kwa tatizo ya leo, kanisa ya leo imeiga mfumo ya Marekani.
Mm.
Kanisa ya leo watu wanacheza mbele ya watu, na sisi hatuhitaji kucheza mbele ya watu, tunahitaji kucheza mbele ya Mungu. Na ndio maana ibada ya leo inakuwa show, kutaka kuonesha watu.
Amen.
Sisi hatuoneshi watu, tunataka kumuonesha nani? Mungu. Na tunapomuonesha Mungu tunamwabudu, na tunapomwabudu tunamsifu na kumuinua.
Mungu
Mbinguni wanaipokea kama nini?
dhabihu.
Sacrifice. Lakini Biblia inasema 16, kwa hiyo dhabihu ya kwanza tunatoa miili yetu, dhabihu ya pili tunaungama na vinywa yetu kumsifu na kumwabudu Bwana. Lakini dhabihu ya tatu tunasema tupeane vitu vyetu vizuri, kwa vile tunavipenda. Ndio Biblia inasema dhabihu kama hiyo ndio inampendeza Mungu. Sisi hatutapeana wake zetu, hatutapeana watoto wetu, hatutapeana waume zetu, lakini tutapeana vitu vyetu adimu kwa kuchukua na nafasi hiyo Kristo alifanya nini?
Mm.
Alichukua. Na hiyo dhabihu yetu adimu inapoiweka kwa madhabahu, ndio inavunja madhabahu ile inaongea katika maisha yako. Unatoka kwa hiyo familia.
Amen. Amen.
Sikufundishe vitu za tukuishi. Mimi natokana na familia maskini, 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 maskini. Nimekuja kulala godoro wakati naingia chuo kikuu. Nilizaliwa kwa familia yenye haina godoro. Nilisoma primary school, secondary school bila viatu. Uniform ndio ilikuwa nguo ya kwenda nao kwa shule na ndio ya kuwa nao mjini. Sasa ukizaliwa kwa familia kama wa baba walikuwa karibu 9, familia nzima hakuna mtu alikuwa na baskeli, acha pikipiki, acha bodaboda, baskeli hakuna mtu alikuwa nayo. Na unapozaliwa kwa familia kama hiyo, mara moja unaona maisha yako haina picha na haina mwelekeo. Lakini hata nikuzaliwa kwa hiyo familia, Mungu hakuninyima akili. Hivi niko nafundisha hapa, ianze na maneno ya Mungu? Hapana. Nimesoma masomo yote bila kuandika hata siku moja kwa shule. Yangu ilikuwa ni kusikiliza mwalimu peke yake. Nikimsikiliza dakika 2 nashika kila kitu na naanza kufundisha. Na wale wananijua nikiwa form 2 secondary, form 2, form 3.
Mm.
Serikali iliniruhusu nikuwe nafundisha mathematics from 4 na from 5. Na mimi nikiwa form 3. Kwa Mungu nilizaliwa na akili mingi, lakini maisha chini. Na nilikuwa wa kwanza kwa familia yetu, niko mtu wa kwanza kuvunja kila kitu. Ile familia yangu hawajawahi kufanya. Nimetembea bara yote na nimeishi bara yote. Nimevinua. Kwa hiyo kama familia ilikuwa na baskeli, kwa hivyo hata ndoto ya pikipiki ilikuwa impossible. Kwa hiyo kuelezea watu hata kuwa na gari ni kitu impossible. Kuelezea familia yangu hakuna mtu alikuwa amepanda ndege. Familia yangu hakuna mtu alikuwa amefika capital city. Lakini vile vyote tumevivunja vyote.
Amen.
Lakini tumekuja kuvivunja hata baada ya kuwa na akili kusoma, unakuta unataka kujaribu kuinuka, inakataa. Inataka kujaribu kuinuka, inakataa. Unaogopa Mungu, unaenda kanisa, unapenda maneno. Nimeokoka nikiwa na miaka 15. Nimekuwa mchungaji mara ya kwanza nikiwa na miaka 16. Sasa shida iko wapi? Tatizo iko wapi? Nimesoma chuo nikiwa mchungaji. Sasa shida iko wapi? Matatizo iko wapi? Haupate kujua. Hii mafundisho ni revelation, ni ufunuo.
Mm.
Tulipoomba kwa muda mrefu kutaka kujua why, kwa nini hatuinuke, kwa nini hatufake vitu wengine wanafikia. Ndio Mungu akatuambia madhabahu ya kweli ni madhabahu ya umaskini.
Mm.
Na from that day tunaishi maisha ya kufanya zabihu mara mbili kwa mwaka. Ni maisha, ni mfumo ya maisha. Tunafanya zabihu mwezi wa pili na tunafanya zabihu mwezi wa 11 kwa familia yangu. Na tangu tuanze kufanya sacrifice ndio tukaanza kuona kila kitu inabadilika. Tukaanza kuishi maisha watu wanaishi, tukaanza kufanya vitu watu wanafanya. Tunaweza kuwa na nyumba kwa nchi, tunaweza kuwa na nyumba kwa nchi, tunaweza kuwa na nyumba kwa nchi, tunaweza kuwa na kazi kwa nchi, tunaweza kuwa na kazi kwa nchi. Na unaona kila kitu inaenda, inaenda, unashangaa. Kumbe ni madhabahu ilikuwa inatushika. Nikiwa namalizia, hata Waisraeli Mungu alipotoa Misri, Mungu alipoanza kupiga Misri mapigo, pigo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ilipofika ile ya tisa upande wa Farao giza tororo. Lakini Goshen, wakati watoto wa Mungu walikuwa kule nuru, ikabidi wamuite Musa. Na hii inaandikwa katika Kutoka sura ya 10 mstari wa 20 mpaka 26. Wakaita Musa, Mfarao akamwambia mnisamee, this time safari na waruhusu mwende, lakini wanao wataenda, wake zenu wataenda, watoto wenu wataenda, nyinyi wenyewe mtaenda, mwende kumtumikia nani? Mungu wenu vile mnasema.
Mungu wenu.
Lakini kitu peke yake haitaenda ni mifugo yenu na mali yenu. Na ndio kuna watu wengi walitoka Misri lakini mali yao ilibaki Misri.
Mm. Mm.
Kuna watu walitoka Misri, wachumba wao walibaki Misri. Kuna watu walitoka Misri, afya yao ilibaki Misri.
Mm. Mm.
Na sisi tunataka kutoka mzima, watoto wetu wende, wake zetu wende, waume zetu wende, afya yetu yende, kazi yetu yende, mali yetu yende.
Mm. Mm.
Musa akamwambia Farao, nisikie ndio jibu ya Musa Kutoka 10:24. Musa akamwambia Musa, hakutabaki hata kwato yetu moja ya ng'ombe.
Mm.
Na Musa akamwambia utatuongezea ingine, kwa sababu tunapoenda Kanaani njiani hatujue kitu gani Mungu atatuitisha kuhusu sacrifice, dhabihu. Kwa hiyo hauwezi kufika Kanaani si mbinguni. Kanaani ni kufika destination ya baraka yako hapa duniani.
Amen.
Na kwa kufikia destination ya baraka yako hapa duniani, wanaifikia ukiwa asubuhi kila mwaka unapeana kitu inaitwa nini? Zabihu.
Biu.
Na bila zabihu, Musa akamwambia, na kama hatutaenda na zabihu, hatutaenda mbali. Na ndio maana Wakristo wanaokoka lakini maisha yao yaende wapi? Mbali, wanazunguka, hainuke, hapanuke, hafanye mambo makubwa, afikie kitu yote ya maana.
Mbali.
Na unakuta ni mtu ameokoka, anapenda Mungu. Na tena Wapentekoste wanapendaka sana kwa kupenda kutisha wenzao. Nakuza rasha kama anaposema lugha unaona yuko wa kiroho sana, lakini analala njaa. Anasema lugha, anatembea na miguu. Tunataka kwenda mbele. Kwa hivyo nasimamia leo hapa. Kwa hivyo napenda kukuambia, nasema Elia alifanya mambo hivi. Jambo ya kwanza, aliweka mawe 12. Na sisi tumeweka msingi wetu juu ya Yesu. Kitu ya pili, kama umesikia neno na kama unataka kuona matokeo kwa maisha yako, utupigie simu, fanya sacrifice yako. Lakini kitu ya tatu tutakuja kuiona next week, na kitu yenu tutaichanga.
Mm.
Tutachanga vitu mbili, lakini nikuonyeshe tu. Elia alisubiri muda wa kutoa sacrifice.
Hiyo ilikuwa pointi ya tatu. Na pointi ya nne, Elia, maombi ya Elia akasema, kila kitu niko nafanya sifanye maigizo, nimeagizwa na wewe. Manabii Baali hawakuagizwa ni na Mungu na hawakuagizwa ni na Baali. Kwa hivyo hawakuwa na support ni ya Baali, ni support ya Mungu. Basi na baba yangu wa mbinguni awabariki, na tutakutana tena wiki ijayo Jumatano.
Amen.
Mungu awabariki, Mungu awashangaze, na nitapatia mtumishi wa Mungu ataweza kutangaza jina ya kanisa.